Kutokea mjini Instagram mambo yameshaweza kuchafuka. Official Husna Maulid ameweza kutoa povu zito sana kwenda kwa msanii Official Nai ambaye tumeweza kujua Official Nai sasa hivi ana hit kwa track yake ambayo inajulikana sio size yao, lakini aliweza kumpost picha yake na kumshushia povu zito sana kwenye caption, ambavyo caption hiyo ilikuwa inasomeka kama wewe mpumbavu uliyekosa bara na pwani, naomba kaa mbali na mimi, usinitafute upande wangu wa pili, kaa kwa kutulia na wapumbavu wenzio. Akamalizia kwa kusema shwine wewe. Husna Esma Platnumz akaja kucomment kwa chini hapa, hivi Husna kumbe hupo? Hai, imekuwaje mnagombana wasichana nyie? Aha, sasa inaelekea hapa kuna bifu ambalo halieleweki kati ya Husna Maulid pamoja na Nai Official. Kuna tatizo gani hapa? Mimi nikaona bora nimtafute Husna apate kutuweka wazi.
Yes,
Habari yako ndugu yangu.
how are you? Salamu.
Nimeona kuna posti ambayo umeweza kuiposti, umemposti naye, lakini ujumbe ambao uliandika hapa kama inaonekana kuna ugomvi kati yenu. Nini tatizo tena?
Mpumbavu wa mwanamke ni malaya tu. Anamtumia message mume wangu, anamtongoza mume wangu.
I say, mume wako nani? Kwa sababu tunajua yuko single sasa hivi naye,
Malaya tu, anaweza kutembea na mwanaume yoyote anayemwona mbele yake.
ambaye ni baba mtoto wako wewe, huyo mume wako.
Yes, ambao ni baba mtoto wangu mimi. It was last week.
Yeah.
Baba mtoto wangu mimi alikuwa ametoka ameenda Kidimbwi. Mimi nilikuwa sijatoka, niko nyumbani. Cause baba mtoto wangu hataki kabisa sasa hivi nitoke niende sehemu yoyote. Baada ya juzi mimi kukuta message zake, nimekuta naye anamsumbua baba mtoto wangu. Na message ninazo. I think nitaziposti very soon na kila mtu ataziona.
Kwa hiyo naye anachomsumbua baba mtoto wako anamhitaji kimapenzi.
Anamhitaji kimapenzi.
Na wewe na anajua kama yupo kwenye mahusiano na wewe Husna.
Naye amenifollow mimi, anaona kila kitu ambacho nakifanya. She didn't know anything about, yani siwezi kusema kwamba hajui kitu chochote kuhusiana mimi na baba mtoto wangu. Tena sio yeye alimpigia, alikuwepo na mtu alikuwepo wako Kidimbwi, akamwambia je, namtaka yule kaka. Cause mimi baba mtoto wangu sio mtu mzima, ni mvulana tu.
Handsome handsome huyo.
Handsome. Akawa amemwambia kwamba Davito tunamjua?
Davito namjua huyo rafiki yake Tunda kwa Pacino.
Akawa amemwambia kwamba mimi namtaka huyo boyfriend wake Husna. Akujua kama ni boyfriend wangu kwa yeye anavyosema.
Ndio.
Akawa amemwambia Davito.
Ndio.
Davito akamwambia je, huyu mwanaume unayemtaka kaa ukijua kabisa ni mwanaume wa Husna, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo chochote mtakachokifanya kile, Husna siku akija kujua kwamba mimi nilikuwepo miongoni mwenu atajisikia nini vibaya. Kwa hiyo kama wewe unamtaka bwanake Husna, just make kwamba wewe utampata bwanake Husna without me, Davito.
Ndio.
Na muda mrefu nimetoka kupigia simu Davito, nilikuwa naongea na Davito, Davito akanielezea kila kitu, nampigia naye ananijibu upumbavu. Nikamwambia okay, listen to me. Mimi sitaki drama na yeye, sitaki ugomvi na yeye, naomba ukae mbali na mume wangu, otherwise vitatokea vingine usivyotaka kutokea.
Sasa situation ya wewe kujua kwamba naye anamsumbua mtu wako ni mtu wako alikuja kukuhadisia kwamba kuna mtu fulani anamsumbua na hizi issue, ukajua kwamba ni naye au ilikuwaje?
Mume wangu ndo ameniambia, kwa mimi nilishika simu yake tukawa tunagombana. Katika ile kwa tunagombana, sawa, boyfriend wangu akawa amelala, mimi nikashika simu yake nikakuta baadhi ya sijui wanajiita wasanii wana njaa pumbavu hawa.
Ndio. We.
Ndio nakuta message za kipumbavu, naanza kumuuliza message ya mtu mmoja hadi mwingine, ndo anaanza kuexplain boyfriend wangu.
Unataka kuniambia umekuta message za wasanii wengi na maanisha sio naye?
Nikisema kina WOLPER, kina ESHA BUHETI na wapumbavu wote.
We Husna.
So wewe Husna, yani katika siku ambazo nimevurugwa na hisi leo mimi ndio nimevurugwa. Mjegi kunaona mimi nagombana na mtu. I think this is the first time.
Kweli, kwa sababu imekuwa tofauti, sijawahi kuzoea hata madongo na vitu kama hivyo.
Yes. Sasa mpaka nimefanya hivyo vitu, basi mkae mkijua kwamba ni evidence ya kutosha, sio moja wala mbili. Umenielewa?
So baada ya wewe
Mpaka wengine wanamwambia baba mtoto wangu akampa nini, eti akampa kiki, sijui kiki.
okay, wakampa kiki ili apate kupata jina.
Ehe.
Nikamwambia okay sawa. Sasa kwa sababu naona kila siku watu wamekaa wananizoea kipumbavu pumbavu, I can do what I want from now.
Ndio. Ndio.
Nimempigia simu naye naongea naye in polite way.
Yeah.
Ananijibu pumbavu. That's why nimeamua kuposti. Hapokei simu yangu kwa sababu nimemwambia kama unajiamini wewe ni mwanamke kweli, naomba tu niambie uko sehemu gani.
Umfuate.
Of course,
Umfuate sasa kwenda kuongea au unataka kumfuata kwenda kufanya kitu gani?
mimi nitakapompata nitaenda kufanya maamuzi yangu mengine yanayo kwamba nifanye. Siwezi nikampata tu kwenda kuongea naye. Kama nataka kuongea naye hata hapa saizi naweza tu kumpigia simu akapokea simu nikaongea naye akaisha. Wakae mbali na mume wangu kwa sababu mume wangu mimi he's going to be my husband and he's a child of my daughter. Yaani wakae mbali kwa sababu hata mwisho wa siku wakisema wanaweza wakafanya kitu chochote, wasikumbuke kwamba mimi na baba mtoto wangu ni wazazi.
Ndio.
Chochote watakachokifanya mwisho wa siku mume wangu akarudi kwangu tu kwa sababu anajua kwamba na mtoto na Husna, kuna kitu fulani na Husna, hata kama kuna uwezekano mimi na mume wangu tukawa hatuko kimapenzi, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku akisema sina mapenzi yote na Husna, lakini na mtoto na Husna.
Pole sana Husna. Wakina WOLPER ulishawahi kuwatafuta labda ulivyoonaga hizo issues wanazileta?
Nilishamwambia WOLPER na nikamwambia akae akitulia, kwa sababu hata huyo Mitindo anayemwita ni mwanaume wake, mimi namuona ni kama mwanamke tu kama mimi.
Kwa nini?
I know, yaani ndio maana kwamba usiniulize vitu vingi kwa sababu sitaki kuongea vitu vingi sana. Mimi siwezi kuingia kwenye matatizo aina yoyote ile kakaangu, hata usiwe na shida na mimi. Mimi siwezi kuingia kwenye matatizo. Mimi nina uhakika sasa hivi naenda kumbutua naye hata ndani ya Oysterbay silali.
Una mtoto Husna lakini.
Na mtoto na hicho ninachokuambia mpaka sasa hivi ninaongea hivi. Yaani 100% nimeshajiamini kwa namna moja au nyingine. Nyie mmesha kunipigia simu kunifanyia interview kama hivi nikajibu hivi.
Hapana hata siku moja, na ninashangaa anatoka mazito hivi Husna.
Ehe, basi mpaka sasa yanatoka hayo mazito, basi ndio kweli kuna vitu vizito zaidi ya hivyo vinavyofanya nini vinavyoendelea. Huyo naye yeye kama anataka kufanya zake mziki apige zake tu makelele afanye nini na nini. Mimi asije akajaribu hata kunigusa au kunifanya kitu chochote, kwa sababu nitamchafua na nitafanyia kitu kibaya. Mara ya mwisho anaumwa, analia, anajidai kwamba amelogwa, amefanya moja mbili tatu. Amewahi nilienda nyumbani kwake kukaa kumuuguza mpaka anapona.
Kumbe ni rafiki yako pia.
Mpumbavu.
Ah, ina maana anakuzunguka.
Yes. Anatoka anaenda kunifanyia vitu vya kipumbavu. Anaumwa, anafanya moja mbili tatu, hana hata mtu kumpeleka hospitali. Natoa hela yangu mimi, nawasha mimi gari yangu nampeleka hospitali. Anaumwa kama mwendawazimu, naongea na mama yake kufanya hivi, natafuta maustazi wao anakuja kunifanyia upumbavu kama huu.
Ah, mashoga hawa.
Ndugu yangu, mambo yamekuwa mazito haya. Bila kupoteza time na muda, nikavuta waya paka kwa Official Nai, mnyama mkali. Ehe, aliyesema Husna ni ya kweli?
Halo.
Nai mnyama mkali. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Kitu ambacho umekipenda kwenye show ya Kahama Wasafi Tour wakati uko stejini ni kitu gani labda ambacho ulikiona hata uenda kwa mashabiki?
Kitu nilichokiona waliponishangilia kwenye kwa mara yangu ya kwanza kwa perform, so nikawa na ile kiwewe hadi kupelekea kama umesikia sauti haikuwa nzuri sana, lakini it's my first time, ndio maana nilitokea vile, lakini nilikuwa na vibe hiyo ya kitoto.
Yeah. Yaani unataka kuniambia furaha zilizidi sana mpaka sauti ikawa ina vibe kinyama.
Sauti mpaka sauti ikawa maana anachambwa, maana analia, maana sauti mbaya.
We! Ambalulu akakimbilia Insta story akasema oh, watu wanapiga makelele, comment kibao. Bwana Husna Maulid unamjua?
Hapana, sifahamu.
Husna Maulid umjui Nai?
Sifahamu. Yupi huyo?
Ah, Husna Maulid ambaye ameweza kutrend sana, kuna kipindi watu wakawa wanasema anatoka na Diamond na vitu kama hivyo hata
Mtu anayetrend na mtu kamjua. Kuna mtu anatrend watu hawajui.
kwamba unataka kuniambia Husna Maulid umjui kabisa?
Sifahamu, wala sijawahi kusema.
Basi mimi nikupe habari hii hapa. Ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika ujumbe ambao unasomeka: wewe mpumbavu uliyekosa, Sasa uliokosa bara na pwani, naomba kaa mbali na mimi, usinitafute upande wangu wa pili. Kaa kwa kutulia na wapumbavu wenzio, shwain wewe. Nikajiuliza kuna ugomvi gani tena ambao unaendelea hapa? Nikasema labda huenda ni rafiki yake, habari za ugomvi labda kibiashara.
Hapana. Angewahi kuwa rafiki yangu, ningeona hata kwenye mitandao yangu ya kijamii. Sijawahi kuwa na urafiki naye wala hata simfahamu. Ndio kwanza naipea ile story. Kwa hiyo sifahamu chochote kinachoendelea. I don't know. Sijui.
Lakini kwenye moja ya likes nimeona like yako, lakini sasa hivi tena imetolewa.
Hiyo sio rafiki yangu, hiyo ni fan page kaka. Page yangu ina followers milioni 1.4.
Sasa mimi ninachojiuliza kwamba wewe humjui, lakini Esma Platinum anamjua, mpaka kamuuliza hivi Husna?
Sasa ngoja nikuulize, kwa hiyo kila mtu anaweza akawa anamjua mtu ana issue gani, ni msanii au ni nani, au ana impact gani kwenye jamii? Na huwezi kumpost kama namjua, simjui mtu, simjui.
Kwa sababu nimemtafuta naye
Sio kila mtu anajulikana. Umeona hata Masharafu anavyotrend. Kuna mtu mwingine yuko huko Bukoba, unamuuliza Masharafu anakueleza ndo anakujibu ndo nani. Au mama yangu, mwambie mama kuna dada anaitwa Masharafu, atakwambia simjui ndo nani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, mimi simfahamu, huwezi kupost mimi kwamba namfahamu, simjui. Hata kama angekuwa anajulikana na malaika, mimi I don't know.
Sasa
Simjui.
bwana mimi nimemtafuta huku kupiga naye story, akanipa story nyingi sana tena akasema ni washikaji nyinyi, na kuna kipindi ambacho ulikuwa unaumwa, yeye ndo alikuuguza.
Nilikuwa naumwa ananiuguza.
Alikuwa anatoa gari yake, anatoa pesa zake kwa kupeleka hospitali, na yeye alikuwa kampani yako kubwa sana. Sasa akasema kwa sababu basi watakuwa rafiki yake kabisa naye huyu.
Hatujawahi kuwa na urafiki, simfahamu kabisa.
Na kutokana na hii caption inasemekana kwamba kuna ugomvi mkubwa kati yenu, na inasemekana kwamba Nai wewe umemwibia bwana wake bwana.
Sina ugomvi na mtu. Bwana gani?
Yeye ana bwana wake ambaye ni mzazi mwenzake Husna Maulid, na tumeshaweza kuona hicho kitu, amepata mtoto na baba mzazi wa huyo mtoto ambaye watu kwa tunajiuliza sijawahi kumuona. So ndio inasemekana wewe ndo unayemtaka, na the situation ilivyokuwa mlikutanaga kidimbwi.
Bro, mtu anaongea vitu ambavyo sivijui, wala simfahamu yule demu, wala simjui bwana yake, wala yeye mwenyewe simjui pia, wala hata namba yake sina, simjui, yaani sina mnayemjua kati ya hao.
Kasema mpaka chatting za wewe na bwana wake anazo, anaweza kazitupa soon hapa.
Azitupe, azitupe,
Kweli wewe Nai kweli unasema humjui?
azitupe bro, uelewi? Simfahamu mimi. Sasa unaona niulize mara ngapi mtangazaji? Basi mtangazaji, niulize swali mara mbili tunaelewa. Unaniuliza mara 10 nakwambia simfahamu, sina ninayemfahamu kati ya hao.
Kutokana na story ambazo nilipiga naye, the situation alizokuwa ananielezea naonesha kabisa ni watu ambao mnajuana.
Unielewa?
Anyways, kuna tofauti yoyote ambayo mko nayo labda
Sikuona
we na huyu Husna,
bro, simfahamu Husna, sijawahi kumuona, simjui wala hatujawahi kuwa na urafiki. Unielewi?
na hizo story za kusema kwamba unamchukulia bwana wake?
Sijawahi kuchukua kwamba kitu kingine, mimi niko single, simdate mtu yeyote. Wanaume wenyewe ndio wanajikanyaga kwangu. Sina mwanaume yote ninayemdate zaidi ya wanaume ndio wanajikanyaga kwangu, wala sijawahi kuwa na tabia ya kumtaka mwanaume yoyote. Mahusiano yangu yenyewe hajanishinda, ndio maana niko single. Umeelewa Kiswahili?
Lakini kwa story alizonipa ameniambia na kutufuta kwa udi na uvumba na kiukuta popote pale liti liti, yani kama ugomvi
Mwambieni aje, niko Mwenge.
uko Mwenge. Kila ukipigiwa simu
Ndio, niko mtoto wa Kidaoji.
nasikia unajibu kushoto kulia tu, havieleweki.
Njooni naye na kamera, niko hapa Kidaoji. Nitaelekeza kwetu. Njooni wote sasa hivi. Njooni na kamera na yeye.
Au sio Nai? Nakushukuru mama.
Asante. Asante.